Bunge la Samuel Sitte hata mimi nilikuwa nakaa naliangalia. Bunge la Anna Makinda nilikuwa nakaa naliangalia, lakini bunge hili mimi siliangalia. Ndio kweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Aya, sasa unaangalia nini? Na mawazo ni yale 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 yale. Unajua tu watatoka hapa wataishia hapa. Si ndio kweli jamani, watu wa Mungu? Watatoka hapa wataishia, si unajua? Sasa utapata muda wa kuangalia kama unajua mwanzo ni hapa, wataishia hapa. Lakini bunge lilikuwa hatari bwana. Mawaziri wanajiuzuru mheshimiwa. Serikali inavunjwa. Serikali inaangushwa. Waziri mkuu anajiuzuru. Edward alijiuzuru. Bunge lipi hilo? Lile bado tu ya uchaguzi ule. Bunge unasikia hivi la viwango la kasi na viwango la mzee Msekwa. Unda zile kamati zile za mtaa zile kabidhi wapinzani. Kabidhi wapinzani. Mzee nani mnampa kamati nyeti kama ile silaha. Uliona ile? Mjadala unaona nchi inapata afya. Ndio maana nasema tujenge, tuimarishe shock up za nchi. Tusiondoe mwendo wa gari. Wacha gari ende kasi lakini imarisha shock up.
Haya ni maneno ya kwake mchungaji ama MZEE WA UPAKO wakati anazungumza na wanahabari kuhusiana na mambo mbalimbali, na alipoulizwa kuhusiana na bunge hili alisema bunge hili hawezi kuliangalia na huwa aliangalii kwa sababu ya Spika Tulia, mawazo yao anasema ni yale yale, hakuna jipya, akitoa mfano ama akilinganisha na mabunge yaliyopita kina Anna Makinda huko, akisema mawaziri wanajiuzuru nini na mambo yanakuwa safi. Kwa hiyo nimeona Chadema wameichukua hii na kuiposti kama kukandamizia msumari hivi juu kile ambacho amekisema. Wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuandika bunge kibogoyo, wakiwa wanamaanisha kwamba bunge halina meno. Sasa kutokana na hiyo comment ambayo wameposti hapo, comment zimekuwa nyingi sana kutokana na hicho ambacho wamekiposti Chadema, comments zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho wamekisema. Nataka nikusomee baadhi ya comments, lakini pia naona nafasi ya kutuandikia hapa na kutuambia kwa upande wako nakubaliana na MZEE WA UPAKO kuhusiana na hiki ambacho amekisema. Huyu hapa anasema kuna muda saa mbovu inaongea ukweli. Anasema hatuna bunge, hilo ni genge la wahuni, bunge limepooza mvuto, halina hadhi, nchi hii inatia aibu sana. Huyu anasema ikiwezekana wasionyeshe kabisa bunge, halina afya kwa kama movie ya Isidingo. Huyu hapa anasema kile ni kikao cha chama kilichokaa kwa jengo la Ngebu. Anasema umeongea pointi sana MZEE WA UPAKO. Anasema mchungaji, umeongea ukweli, hawa ndio viongozi wa dini wasema kweli, the worst speaker we have ever had. Anasema huyu haeleweki, akasema bora Chadema mlipigwa kule Mbeya, simwamini huyu jamaa, amecomment hivyo. Huyu anasema mzee katoa pointi mujarab sana. Anasema hatuna mwakilishi, tunaishi tu. Anasema sawa na Chadema hawana tofauti. Anasema MZEE WA UPAKO shikilia hapo hapo, hakika Watanzania wengi tunatamani sana lile bunge lijirudie. Anasema fakti maua yake apewe. Anasema lazima yajengewe na mafuta. Anasema asa maji lazima jitenge na mafuta. Anasema amemaliza na wacha gari iende kasi, lazima tuimarishe shock up, napo namuelewa. Anasema kuna muda ukifika watu waoni haya kuongea, hii ina itetea. Huyu anasema ukweli mpenzi wa Mungu. Anasema utaangalia ujinga kweli au hata ungekuwa ndio wewe. Anasema hakuna spika pale, huna aibu. Sawa. Anasema huyu naye kashapotea. Anasema naunga hoja ya MZEE WA UPAKO. Anasema shock up. Anasema hakika. Anasema kiukweli ukitazama bunge namna wanavyojadili inafikirisha sana, comedy nyingi kuliko mambo ya msingi. Huwa anajiuliza sana mambo kipindi cha P Msekwa hapakuwa na mambo kama haya, tumekosea wapi? Jamaa anajiuliza. Anasema ukweli usemwe japo hawataki kusema ukweli. Anasema bunge limeshindwa kujadili hata ugumu wa maisha kwa Citizen na Solution limefanikiwa kumfukuza Mpina. Anasema yeye angekuwa ndio ana mamlaka angepiga watu stiki fimbo kule Mbeya, lakini angepiga sana. Anasema kweli MZEE WA UPAKO wapuuzi tu. Safi sana kupitia wa Track Tanzania tuna Okay, anasema ameongea fresh, mwisho kaharibu. Anasema pointi sana, wabunge wetu wanajipigia tu hela, hamna jipya kwenye bunge letu. Anasema hata mimi siangalii kabisa, sitaki. Anasema sasa hapo utabadilishaje shock up za gari huku gari likienda kasi hapo? Mchungaji naye ana hoja ila anachanganyia uchawa kwa mbali au kwa hofu, lakini yote kwa yote kasema ukweli. Huyu hapa anasema bunge kama movie ya kibongo, unajua inaanzaje na inaishaje. Nasema utasikia ma CCM na mapolisi CCM na JWTZ CCM wameteka na kupoteza. Huu ndio ukweli. Sasa hivi hakuna bunge, kuna wahuni wamejiweka pale wanafanya yao, hakuna bunge lile. Anasema bunge kama jua kali. Anasema huyu mzee huwa ana pointi sana. Anasema kiukweli ni kweli, lakini kuna watu watachukia kusema ukweli. Anasema sasa hivi hakuna bunge, kelele tu. Anasema wapinzani ingieni bungeni, tumemisi zile hoja za kisomi. Anasema yani leo umeongea pointi, sijui ulikuwa hujakunywa pombe. Anasema yupo sahihi kabisa, siwezi kupoteza muda kuangalia bunge hili. Huyu jamaa ni mwehu, hamumjui anachozungumzia. Anasema umeongea maneno ya msingi sana. Anasema bunge libovu sijawahi kuona duniani. Mafisadi wanalindana, mafisadi wanalindana kabisa. Huyu anasema mimi mwenyewe siangaliegi bunge siku hizi, halina mvuto na tulia spika ambaye atasaulika mapema sana. Anasema bunge la hovyo kama tamthilia ya Jua Kali kwa Lamata. Anasema exactly. Anasema haya yote haliyataka Magufuli kutuvurugia uchaguzi 2020 na kuingiza watu wake aliyotaka yeye bungeni. Anasema ese, anasema yani na hakuna mtu mpuuzi kama huyu. Anasema huyu si alikuwa mpambe wa JPM, akaanzishaga na kipindi kwenye TV cha kuongea mazuri ya JPM. Leo vipi hamtaki mama? Anasema yupo sahihi jamaa. Anasema amepigaje hapo MZEE wa UPAKO? Anasema kuna nini hawajawahi ongea vitu vya msingi. Anasema uko mbali anapo ongelea yeye, wengine atukuwepo kadaftari ka kudumu la kupiga kura enzi za Anna Makinda. Hapana, juzi hapo Ndugai pia lilichangamka. Huyu anasema bunge la nchi vikao vya mboga mboga. Anasema MZEE wa UPAKO, una cheti cha kuzaliwa cha bibi yako, tuna wasiwasi na uraia wako, hatuna Mtanzania hivyo. Anasema huyu kigeugeu sana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment kwa kile ambacho amekisema MZEE wa UPAKO kuhusiana na bunge hili la sasa. Na Chadema nao wamekandamiza hapo kwa kumposti MZEE wa UPAKO kupitia ukurasa wao wa Instagram pale. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.